Rich. Kwa watu ambao wanatamani kuwa na mafanikio kifedha, maana yake unaambiwa cha kwanza ni fikra. Fedha nyingi zinaanza na fikra. Watu wote ambao wana pesa nyingi tunaambiwa kwamba hata pesa zao zote wakiamua wakazigawa kwa kila mtu, yani tukagawiwa hela za Bakhresa, hela za Dewji, hela za wote, za kina GSM zote tukagawiwa equally kila Mtanzania. Anasema kila mtu atamanage zile hela kulingana na fikra alizonazo kichwani. Na hivi karibuni, nafikiri siku mbili zilizopita, mimi napenda kulala na magazeti, huwa napenda kulala kama saa 4 hivi. Kwa hiyo nilishtuka usingizini kama saa 6, nikakuta redio iko on Clouds. Wakawa na kitu kinaitwa, nafikiri ni bahati nasibu hizi, kuna mtu alikuwa ameshinda, kwa hiyo amenipigia simu, ameshinda 500,000. Wakawa wanamuuliza kwamba aisee, kwa hiyo hii unajua nitatumia kidogo lugha ambayo ni ya mtaani kama walivyokuwa wanaongea naye. Kwa hiyo mpango mzima inakuwaje wa hii 500,000? Akasema hapa hamna mpango zaidi ya kumwagilia moyo. Unaweza ukaimagine. Kwa hiyo yani kitu hicho mimi kimekaa sana kichwani kwangu kwamba okay, huyu ni kijana alafu anachokiwaza kwenye 500,000 aliyoipata ni kumwagilia moyo. Nafikiri tunaelewa maana yake. Yaani nilishtuka sana. Sijui kwa nini nilishtuka kivile mpaka nimekumbuka hapa, lakini ndio nakumbuka hivi vitu hapa kwamba kumbe matumizi ya pesa na uwezo wa kumanage pesa ni fikra. Kwa hiyo sasa hiki kitabu kinakufundisha matajiri kwa nini wana pesa na kwa nini watu wengi ambao tunaonekana tunafanya sana kazi kwa miaka mingi pengine hatuna hela nyingi. Hela zinaendaga wapi? Kwa hiyo fikra. Lakini kina kanuni pia kinafundisha kwa mfano desire. Kama unataka kufanikiwa basi inabidi uwe na desire ya kufanikiwa, uwe na ile hamu ya mafanikio ya kweli. Ndugu zangu, kuna vipato vya aina nne. Kipato cha kwanza kinaitwa active income. Hichi ni kipato kinachotokana na wewe kufanya kazi. Usipofanya kazi haingii hela. Kipato cha pili kinaitwa leveraged income. Leveraged income ni kama mtu ambaye ana duka alafu ameajiri watu. Yeye yupo dukani na wengine pia wapo. Kwa hiyo anapata pesa kwa sababu yeye anauza na wengine pia wanauza naye na wao wanaingiza pesa. Alafu kipato cha tatu kinaitwa passive income. Passive income, residual income. Residual income ni kipato cha ziada ambacho kinatokana na mwenye duka kama ameshatengeneza viongozi kiasi kwamba hata yeye asipokuwepo, amesafiri kabisa, then hela zinaendelea kuingia. Hiyo ni kipato kinaitwa cha ziada. Lakini kuna kipato ambacho ni passive, kwamba wewe hata kama haupo kabisa, hata kama umefariki, hata kama umesafiri, umeenda nje ya nchi, hata uko wapi, biashara zako zinaendelea na kipato kinaendelea kuingia. Hivyo vinatokana zaidi na uwekezaji. Sasa hizo ni taratibu ambazo ukisoma vitabu kama hivi unakuwa unaelewa kwamba okay, mimi kama nataka kuwa tajiri maana yake inabidi niwe mwekezaji. Mwekezaji ni mtu ambaye anawekeza pesa ambazo hazihitaji. Kitabu kingine nataka kuzungumzia hapa kinaitwa The Richest Man in Babylon. Hiki kitabu kinafundisha zaidi kanuni za personal finance. Personal finance ni fedha binafsi. Kwa mfano saving, okay, kwamba kama mtu hauna culture ya kusave pesa, maana yake usitarajie siku moja kuja kuwa na uhuru wa kipato. Yaani wewe utakuwa ni mtu ambaye lazima ufanye kazi mpaka siku ya kufa. Ndio maana kuna watu wanastaafu kazi, alafu akistaafu anabidi atafute tena kazi. Why? Na mtu amefanya miaka 40 kwa sababu hakuwa na utaratibu wa saving, culture ya saving. Saving, ndugu zangu, haitokani na wingi wa mshahara, ukubwa wa mshahara au wingi wa pesa. Saving inatokana na culture, tabia. Brain huwaga inapenda kitu kinaitwa habit. Hata kusoma vitabu watu wanasema hawana muda, lakini issue ni habit. Soma kurasa mbili kila siku, utashangaa kitabu utakimaliza. Ila ukitaka usome kitabu chote leo huwezi. Kwa hiyo hamna mtu anakuja kazini kwa sababu anapenda kivile. Unajua ukitaka kujua kama unapenda kazi watoe mshahara. Yaani kwamba wewe nenda tu hamna mshahara, uone kama hapo ndio utajua unapenda au hupendi. You understand? Lakini kama kuna mshahara alafu ndo unakuja, ni vigumu kujua kama unapenda kazi. Inawezekana kinachokumotivate ni mshahara. So hiki kitabu kinafundisha mambo mbalimbali ya kifedha binafsi kama saving, uwezo wa wewe kuweka hela kidogo kidogo. Unajua hata 10,000 ukitoa 1,000 ukaweka kidogo kidogo, muda si mrefu utagundua una 10,000 nyingine. Understand? Lakini hiki kitabu pia kinasaidia sana kwenye upande wa madeni. Kwa nini watu wengi wanahangaika sana kuwa na madeni na mikopo haishi? Watumishi wengi wana changamoto hiyo. Na hatuwasemi vibaya jamani, ni tunazungumza tu kwa ajili ya kupeana taarifa na hamasa pia. Sasa kitabu hiki kinakufundisha jinsi ya kuepuka madeni, yani yale ulionayo, hebu kubali kwamba haya madeni ni mengi. Haya madeni yanani stress, inatosha. Sitaki kuongeza mengine. Usiongeze madeni kwanza. Unafanyaje ili usiongeze madeni wakati wewe brain yako ishajua kwamba kama hauna hela unakopa? Una stop vipi hiyo trend ya brain? Jambo la kwanza. Jambo la mwisho hapa ambalo nitalizungumzia kwa sababu ya muda, hiki kitabu kinakusaidia jinsi ya kuepuka kukopesha watu pesa kwa emotions. Anasema ukitaka kumkopesha mtu hela, mkopeshe hela ambayo hata isiporudi haitaathiri maisha yako. Jambo la pili, bora umpe, anataka milioni 1, mpe laki. Mwambie Mimi siwezi milioni 1, mambo yangu mwenyewe magumu, ila mimi nakupa 100,000 hii na uwezo, ila sikukopesha. Maana yake umempa laki, unaweza ukahisi umeipoteza, lakini umeokoa 900,000, kwa sababu mara nyingi mtu anayekopa kwa ajili ya matatizo, matatizo hayazalishi hela. Kwa hiyo atatumia ile hela na haitatosha, kwa hiyo kukulipa inakuwa ngumu, na ukimdai inaonekana wewe mbona hujali yeye hisia zake, amefiwa, kwanza anauguza, kwanza hivi na hivi, you understand? So inakuwa baadaye unasamehe, lakini unasamehe huku na vidonda. Kwa hiyo manake hata kwenye mambo ya kukopeshana inabidi uwe makini. Mimi yangu ni hayo kwa sasa, tamkaribisha Mr. Amos Maziku azungumzie yaliyobaki na kufunga semina yetu.